Simba wako Tunisia kuweza kuwakabili Faction ambao walitoka kupepetana hapa kwa Mkapa. Naweza nikasema ni kama wiki mbili zimepita toka waweze kupepetana na hao washikaji, na ikumbuke tu kwamba nilikopostia kuna sintofahamu kidogo ilitokea baada ya mchezo ule kuongezwa dakika takriban 7 na kusababisha sintofahamu ndani ya uwanja, kusababisha Simba kung'oa viti, lakini pia matamko mbalimbali ya serikali yalizungumza kwamba Simba wanatakiwa kulipa faini na vitu vingine, lakini CAF bado hawajatoa tamko dhidi ya Simba, lakini wametoa tamko kwa Faction. Lakini Faction adhabu yao wao imetolewa kutokana na vurugu ambazo wamezifanya huko nyuma, sio katika mechi ya Simba. Kwa hiyo mechi ya Simba dhidi ya Faction kwa Mkapa bado CAF hawajaitolea tamko. Kwa hiyo tunasubiri ni namna gani ambavyo wataamua kwamba nani alipe faini, nani afanye hivi, lakini Faction wao adhabu yao kwamba hawachezi na mashabiki. Kwa hiyo hiyo mechi itachezwa bila mashabiki, na hii inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa Simba kwa sababu ukiangalia mashabiki zao ni mashabiki ambao wana vibe na wana heka nyingi sana. Hebu just imagine waweze kukiamsha hapa Bongo, watashindwa kwenda kukiamsha huko kwao. Kwa hiyo ingekuwa ni papatu papatu, mshike mshike, watu wangerudi hapa hana masikio. Unaweza ukaona kitu gani kingetokea. Wangerudi hapa watu hawana masikio, wengine hawana miguu, wengine wamekatwa pua. Kwa hivyo ni heri pia kwao kuona kwamba hiyo mechi haichezwi, inachezwa bila mashabiki na inakuwa na unafuu zaidi wa Simba. Kwa hiyo kwa hii scenario inawezekana Simba akapata chochote kitu, angalau alama moja ama tuseme alama tatu pale katika ardhi ya Function. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani kitaendelea pale. Sasa hivi vikosi vyote vinafanya mazoezi, imewasili jana, ameanza mazoezi ya awali kuweza kuwakabili au washikaji ambao, lakini kumbuka timu tatu Bravo, au Faction wenyewe pia Faction wana pointi 6, lakini vilabu vitatu katika nanino wana pointi 6. Kwa hiyo unaweza kuona ni kundi gumu kiasi gani. Ni kundi ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu kwa hali scenario sasa hivi kila timu inahitaji kushinda, kila timu ina figisu zake za nyumbani. Kwa hiyo unabidi uangalie unatumiaje uwanja wako wa nyumbani na una kusanyaje hizo alama tatu ambazo unatakiwa uzipate katika michezo yako yote ambayo utacheza katika ardhi yako ya nyumbani. Na huko ugenini utaona kwamba kitu gani utafanya ili kujiokoa. Lakini kumbuka kwamba Simba ana historia pia ya kufuzu kwa kuto kushinda hata mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo anashinda tu mchezo wake yote ya nyumbani, anaondoka na alama 9, mambo yanakuwa bulbul. Kwa hiyo hii naye ataweza kufuzu, na ameshinda michezo miwili nyumbani, bado mchezo mmoja tu, na mingine yote inabaki ni ugenini. So hii ni NTV, bye bye.